Popote tulipo. Baba, tumekushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Jehova, ni siku ya ajabu ambapo umeleta furaha kubwa katika kanisa lako Jehova Nisi. Tumeuona ushindi, tumeona uweza na mamlaka zako. Wacha ushindi wako Jehova Bwana itawale katika kanisa letu ya Likoni. We want to see you, Father. You have held down, Lord Father, your servants. We want to see wonders and miracles that will follow them, Father, as they will minister, Father. They want to stand, Father, to bless us, Father, to bring the word on today. We want to see, Father, when, Father, Lord, your word, Almighty God, penetrating, Lord Father, the people, Father, we came today. They have a need, Lord, from you. The some are sick, some are needy. They need, Father, job. Lord Almighty God, let your word, Almighty God, Father, be a blessing, Father, to thy people. I thank you, Father, as I bless thy servant as they are coming. Father, thank you, Jesus. Let, Father, Lord, your anointing continue, Lord. And in the mighty name of Jesus, we worship and dedicate. Let all of us say amen.
Hebu nipigeni mkono. God bless you. Watu wa Likoni, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuvaa hii wala sio rahisi. Ndiposa nataka mpige 1 2 3. God bless you. God bless you and God bless you.
Hallelujah. Hey, leo mmechoka. What is happening? Or what is not happening? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Sitaki niharibu wakati. Because tangu asubuhi tumesikia kama Mungu ananena pamoja nasi. Hakika leo ni siku njema. Kuna nyimbo inasema ya kuwa leo ni siku njema. Juzi mama yetu Mama Yunusa amesema, mama ni wewe ama ni wewe? Sasa siku hizi unajua kuimba. Niliwaambia nitaimba wapendwa. Wacha msikie nikiimba. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Nisaidie, nisaidie. Wacha kuniangalia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua kama mtu hajui vizuri sana, akianza unachukua kama jamani. Leo ni siku njema. Msimame juu.
Secretary ya wamama au mwaka gani mpaka mwaka gani, they want to know vile umetembea mpaka umefika leo mahali umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mama alikuwa anaongea juu ya Mungu wa Likoni, wapendwa, wacha niringie Mungu wa Likoni. Leo ninataka kuongea juu ya Mungu wa Likoni. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye Likoni ok Nyasaye mitugo go. Ni Mungu ambaye ametenda makuu. Wakati mama wetu Maureen anashuhudia, anasema alikuwa anafunga watoto tu na nailoni. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii wakati Mungu ataleta mapacha wasichana ambao wanakuja, mama, ninaongea na effort, si upokee watoto wasichana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto hawatafungwa na nailoni tena. Watafungwa na pampers ambaye iko stand, zingine haijaisha na ingine inangoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Likoni ambaye anatenda makuu. Kuna mama wetu leo hayuko hapa. Kuna leo vile alitenda wakati wa Biblia, hakika Mungu wetu bado anatenda. Na kuna wale bado tunaweza, unajua ninaweza nikahubiri mami huyu mpaka ukaomba Mungu, kwa sababu yale Mungu ametenda nimeona na macho. It's not a history. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama wetu ambaye leo hayuko. Kuna wakati alikuja akapotea, lakini sasa hivi naona amerudi Likoni. Leo ndio hajakuja, lakini anaitwa Mrs. Yule kijana wa Uyoma, Mrs. Odundo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mama alikuwa anaongea juu ya Mungu ambaye anaponya kifafa, nikakumbuka Mrs. Odundo, nikakumbuka Odundo wakati tulikuwa kwa hall. Wapendwa, Mungu wetu anatenda. Yale mwanadamu anashindwa naye, Mungu wetu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Odundo wakati alikuwa amekuja Likoni, ukimwangalia unaona kama hana mwelekeo. Andiko linasema ya kuwa walijuana na ushuhuda ambao walifanya. Siku Odundo alisimama, wacha Odundo atushuhudie Mungu wa wokovu ambaye anatenda makuu. Odundo anatuambia ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Yeye alizaliwa akiwa kifafa, akiwa na ugonjwa wa kifafa. Na mimi pia kuna mtoto tulikuwa tunasoma na yeye kijana Mkikuyu, alikuwa anaitwa Nyunguni. Na jambo moja ambalo nimejiuliza mama, kwa nini hao watu ambao huwa wana kifafa wananona sana? Ushagundua kitu kama hiyo? Nani ameona mtu ambaye ana kifafa, kifafa kimemkula mpaka amekuwa mtu mzima? Huwa wanakuwa wabono. Sijui kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. So yule kijana ambao tulikuwa tunasoma naye, ile kitu ilikuwa ikimshika, unaona anaanza kuvutavuta vitabu. Anaanza kuvutavuta vitabu. Akishavuta vitabu anaanza kukula, anaanza kunyooka. Bwana Yesu asifiwe. Ni ugonjwa mbaya ambaye inaleta aibu. Kifafa haijui umesoma. Enokiani ile class. Kifafa kia okiani ile maber. Bwana Yesu asifiwe.
Alisema ya kuwa mamake alisumbuka na yeye. Wapendwa, kuna uchungu mama anasikia. Watoto, wakati mtoto anaenda kuharibika ama mtoto wa maisha yake haiendi vyema. Bwana Yesu asifiwe. Zimeandikwa kwa Biblia, mtoto ambaye ana nyathi kudu wingi ni aibu kwa mamake, si baba. Baba anaweza kuwa na watoto hata na mama wangapi? Lakini mama kuna asi moja. Mama pia anaweza kuwa na watoto na baba wengi, lakini it is forbidden. Lakini kwa baba imekubalika, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. So Luna alikuwa anasema ya kuwa siku moja shida imetuchosha, tumetembea. By the way, kile nimegundua, ukisikia mtu anashuhudia kuwa ameenda kwa mganga, si makosa yake. Bwana Yesu asifiwe. Hali inaweza ikasukuma mtu mpaka ikufikishe mahali unasema ya kuwa hata nikiambiwa nifanye nini Some Psalms 23 in the name of Jesus. Sitapungukiwa na kitu. Wapendwa, sasa hii ulimwengu inalia, hali si nzuri. Hata wakati mama zangu na mandugu zangu walikuwa wanashuhudia, wapendwa, haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kunaye Mungu ambaye akikuwa mchungaji wa mtu, safari ambayo huyu Mungu alianza pamoja naye atamaliza. Tu kama umekubali huyu Mungu awe mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji ni wengi, lakini kunaye mchungaji mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeye anaweza nena na wewe kama umelala usiku. Hiyo ndio sababu ninapenda Mungu wa wokovu. Nyasaye makadhano nyalo neno ni ok inyal. To Yesu wuod Nyasaye neno ni nyalo. Osana biro nyisi ni kata tek nyalore. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina ushuhuda tofauti. Wakati tulikuwa tunaanza hii ordination, nimesikia mama amesema ya kuwa yeye mzee wake alimuencourage. Wakati akienda kwake anamwambia baba, ordination sasa imefika. Anaulizwa unataka ngapi? Mimi the first day tulienda Chuda, hii mambo ya Bible school ikaingia, kwa sababu baba yeye kile alikuwa anajua ni ordination tu direct. Hakuwa anajua hii mambo ya harusi, mambo ya Bible school. So tulipoenda kwa meeting, akasikia ya kuwa kuna kitu inaitwa Bible school. Fee ilikuwa ngapi mama? Ile Bible school yetu 10,000. Bwana Yesu asifiwe. So tulipotoka Chuda, na hiyo siku tulikuwa na mtumishi wa Mungu Adevi, yule ambaye tulikuwa tuko na yeye hapa. Na Adevi ndiye akaanza hiyo story. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, mama, umesikia vile Eli maombi? Eli alikuwa anatuambia mali wangidobedo matek. Haitakuwa rahisi vile imekuwa yuko watu wanaleta majina alafu watu wanakuwa ordained. Hapana, itakuwa ngumu kidogo. Na tunaanza na Bible school. Mwenye hatasomea Bible school kuna ordination. Bwana Yesu asifiwe. So tulipofika hiyo siku tumetoka Chuda, roho yangu inafadhaika. Na tulipofika Chuda, tulipofika Straki mahali mzee anafanya kazi, Adevi anamuuliza, akaniuliza, mama, unaonaje hii ordination unafanya ama ufanyi? Nikamwambia baba, hii ordination nataka kufanya. Na mzee akamwambia, na hiyo mambo ya Bible school hiyo na harusi sasa. Je, mimi sitaki harusi. Na nilikwambia kitambo mambo ya harusi sitaki. Hiyo ujue na sasa mimi harusi sitafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua tayari ashanigonga. Sasa hata kama Adevi unajua ni mtu ambaye anapenda dhiaka. Adevi anacheka, anasema mama niko. Sio na wasiwasi. Harusi utafanya mama. Bible school utasoma. Na sasa unajua mtu ameshaongea hivyo na sio mume wako, ni nyarombo tu wa kanisa. Unaweza rudi kwake ukamwambia baba, wewe ndio ulisema niende tu Bible school. Sasa nipe pesa. Sasa ninakaa ninatulia ningoje kama ile kitu alisema roho ya Mungu inanena naye. Ananipigia ananiambia, mama, umeanza Bible school nimekutumia kitu. Sioni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa pia mwana wa Nyakundi hataki kusikia hiyo mambo ya Bible school na mambo ya harusi, akiambia hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Wapendwa, Mungu ambaye mtu akikubali Mungu akuchunge. Hata kama njia imefungika, Mungu atafungua njia. Kwa njia ya imani nikaanza kwenda Bible school. Ninaenda Bible school, Mungu analipa tu. Tunaenda Bible school, Mungu analipa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaenda Bible school, siku moja tukirudi nyumbani, Alafu urudi uordain mama. Bishop akamwambia, Bishop alijaa naye akamwambia sitaki mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio ilimshtua. Sasa tuliporudi sasa kaanza kupanga harusi. Mungu akaingilia ile mambo ya harusi. Si harusi ikafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kunaye Mungu ambaye akikuwa mchungaji wako hautapungukiwa. Hata kama jambo unaona ya kuwa kuna kitu ambayo unataka kufanya na unaona mambo hairuhusu, mambo yamezibika, hakuna pesa. Ukikubali Mungu awe mchungaji wako hautapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilipofika wakati sasa ya ordination.
Bwana Yesu asifiwe sana. Soma verse 1.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Bwana Yesu asifiwe. Katika majani mabichi unilaze. Wapendwa, kupiga mahesabu vile mtu anaweza kalala kwa majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mano chuny mokwe ma Nyasaye nyalo miyo ng'at ma Jehova kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Yule amekubali aongozwe, yule amekubali Mungu amchunge, Mungu anamlaza kwa majani mabichi. Majani mabichi ni nini? Wapendwa, gani picha majani mabichi? Mtu ambaye amelala kwa majani ya mabichi si yako starehe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema ya kuwa huyo Mungu ndiye anaweza kanipa si mahitaji ya moyo wangu. Anaweza aka mchunya. Yeye ndiye anaweza yeye ndiye anaweza akatoshelesha moyo ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. By the way, unajua hizi vitu tunahitaji hata kwa mbele ya Bwana. Mimi hiyo ni kitu nimeshuhudia. Kuna wakati nilikuwa ninahitaji watoto wa kiume. Tena roho yangu ilikuwa inaniambia Mungu akinipa mtoto wa kiume, roho yangu sasa itakuwa imetulia, sitakuwa na shida. Na wakati nilizaa mtoto wangu Emmanuel, nikasikia kama bado roho yangu inahitaji kitu. Siku moja nikaenda kwa Karen, tunaongea, namwambia Karen, nilikuwa ninafikiria nikipata mtoto wa kiume sasa nitakuwa kwa comfort zone, nitakuwa mahali nimekaa nimetulia tu. Karen akaniambia, mama, ni Mungu peke yake anaweza kukupa roho ya kutulia. Inyalo dwaro gorofa tukose mimi, bado hauna amani kwa gorofa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza lala chini, lakini Mungu amekupa roho ambayo imetulia, roho ambayo imenyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anachungwa na Mungu, yeye hana wasiwasi nyingi. Ng'ama Nyasaye kwayo ok bed gi wasiwasi mang'eny. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa mtu ambaye roho yako imetulia. Yaani unakuwa mtu ambaye kama Mungu ameshanena, unajua the word of God is yes and amen. Hata kama haijafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati huyu mama yetu Mama Lea alikuwa na watoto, na kila wakati tulikuwa tukitembea na yeye, saa zingine tumetoka kwa maombi, saa zingine tumetoka kwa mikutano. Mama ananiuliza, mama, je, huwa unaniambia uliona kama nimezaa mtoto msichana? Ni ukweli nimezaa mama, ama hii tu ni ndoto? Nikamwambia Mama Lea, Mungu akinena, hata kama siku haijafika, Mungu akinena amenena. Wacha Mungu akuchunge. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kile kinafanya watu wengi wanapotea. Mungu amenena jana. Habakuku anaongea juu ya hiyo kunena. Habakuku 2 nasema ya kuwa nimesimama mahali pangu pa kungojea, nikingojea yale ambayo Mungu alinena. Which means Mungu anaweza nena, lakini mpaka ungoje. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unangoja yale Mungu alinena juu yako, unangoja kama Mungu anakuwa kiongozi wako, Mungu anakuwa mchungaji wako. Akikwambia usiende huku, uendi. Bwana Yesu asifiwe. Akikukataza usifanye hii, ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kunaye Mungu. Kunaye mama yetu ambao tulikuwa tunashiriki na yeye hapa. Mama anamjua. Alikuwa anaitwa, ni jirani yake. Alikuwa anaitwa Judy Juma. Judy Juma tulikuwa na yeye. Na kuna wakati tulikuwa kwa mkutano ya katikati ya wiki. Na tukiwa pale watu wanashuhudia. Na Judy Juma siku moja akashuhudia mpaka nikalia, nikasema Mungu, ungefungua moyo ya huyu mama wa ndani, hakika huyu mama angepata usaidizi. Unaweza enda kanisani, lakini kama Mungu hatakuwa mchungaji wako, utatapatapa hata kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. So mama yetu siku moja anashuhudia, anasema ya kuwa unajua hadi kwa mkutano, kwa sababu anafanya kazi sawa. Tena unajua anafanya kazi gani? Anafanya kazi ya nyumba, si ndio? Alikuwa anafanya mengi town. Sasa siku moja anashuhudia, anasema ya kuwa Nyasaye chwalo jang'uono. Unasikia hii statement? Ninashukuru Mungu ambaye amefanya nimekuwa na deni ya 10,000. Deni ya madawa, kuna mtu alikuwa ananichemshia dawa na ananiletea nikunywe ili nishike mimba. Mungu amenisaidia. Nimefanya kazi na nimelipa pesa ya dawa. Na tukajiuliza, baada ya kukunywa hii dawa, je, alishika mimba? Hiyo ndio tulikuwa tunataka kusikia. Lakini mimba bado hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Niliporudi bara kule ambapo Mungu alinipa ardhi ili nijenge. Siku moja nikipita, boma yake iko kando ya barabara kabisa. So nikipita, ninapata kama mama ana mkutano kwake. Na mkutano ni ya watu wa roho. Bwana kama hatakuwa mchungaji wako, ibiro lemo kodwa to kidok dala, omera ibiro dhi e lek. Wacha Bwana awe mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoenda bara nikapata mama na mkutano. Watu wa mkutano ni watu wa roho. Nikamsalamia, akaniambia mama, alikuwa anapenda kuongea haraka haraka. Mama, mimi sasa nimefika mahali sasa bwanangu imebidi niingie kwa roho kwa sababu bwanangu sasa mahali imefika, ninaona tu nijaribu na hawa kama ninaweza kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ikaendelea, ikaendelea. Na nikarudi tena Mombasa. Ilibidi nisimame nimpokee. Nikamwambia Judy, Mungu alitenda mema. Akaniambia mama, Mungu alinikumbuka wakati nilichoka na roho. Alafu alikuwa anapenda kuongea matani matani akirusharusha maneno. Ananiambia mama, yorono oromo wiya gi koko, to dichuo be oromo wiya gi koko. Naparo Nyasaye ng'wono mar wuok gi kama. Adok ir Nyasaye. Ma Nyasaye omiya Samuel. Samuel e atigo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu awe mchungaji wako. Hata kama utatapatapa. By the way, wacha niwaambie kitu ambaye ni ukweli. Nilianza nikisema ya kuwa shida inaweza ikafanya mtu akatapatapa. Shida nyalo miyo ng'ato wuothi to kata isewuotho, ukikubali ya kuwa Baba nimetembea, lakini rudi leo nimerudi. Ninataka uwe mchungaji wangu, ninataka unikumbuke. Huyo Jehova atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa rehema. Mwanadamu ndiye hawezi akakusamehe, lakini Mungu atakusamehe. Hata kama umetakataka, hata kama umerudi kajukoro mokoro ni, it doesn't matter. If you come back to God and tell him ya kuwa nimerudi Baba. Kama yule mwana mpotevu wakati alienda kasurura hivi, alipoona ya kuwa hii maisha Israeli, akasema wacha nirudi kwa babake. Huyo babake alimkaribisha. Mungu wetu pia ni Mungu hata kama ambao umetapatapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza rudi nyuma kama mwanamke mpaka ukasema ya kuwa mimi mahali nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Sioni kama Mungu anaweza kanisikia. Wapendwa, kunaye Mungu ambaye ukirudi kwake unasema Mungu, ninataka unichunge, nimerudi kwako, ninataka unitendee. Ni Mungu wa neema ambaye anatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo verse 3 alafu nikaribishe mtumishi wa Mungu.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Hey. Ah. Hey. Endelea kidogo.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa.
Ah. Anaweza pitia bonde la mauti, unaweza pitia bonde la magonjwa, unaweza pitia bonde la ukosefu, mpaka watu wakakuuliza. Daudi anasema kwa Zaburi, hao watu wananiuliza ya kuwa huyu Mungu wake yu wapi? Nyasaye koro ni kanye? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ninapenda mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo. Huwezi pitia. By the way, kitambo mafundisho sahihi imetusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tufundishwe. Kitambo kulikuwa kuna mafundisho. Ilikuwa ni Injili, na wapendwa, Injili ilikuwa inatukata. Injili inaenga wa jikoni. Ambapo ukipatwa na shida, pengine wewe ni mgonjwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Umepigia mtumishi wa Mungu simu. Wacha siku hizi unapigia auxiliary La, mami lal dwar chunyi. An kata chachi yo kama. Hata chai yako siwezi kunywa. Siwezi kunywa chai yako na mtoto mmeua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni roho yenu. Wapendwa, hiyo maneno ilinipiga. Na ninashukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu Malaki Matama na George Galo ambao walikuwa wakati alikuwa ananiongelesha. Wakati alitoka, unajua hata chai hakukunywa. Aliniacha nitafute roho yangu. Nyathi anego kenda. Amanya manya chunya jalweny mung'eyo. Manya kida ok nyal tho. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hii safari ni ndefu. Kata kineno ka wuoth ng'awi, dhi mos. Paulo wacho ni sijafika, na kile kinanisumbua, ninataka nijue ni kwa nini Kristo alinishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, alipoenda mtumishi wa Mungu George na Matama akaniambia, mama, usisikie haya maneno. Mungu ndiye alipeana na Mungu ndiye amechukua. Wewe kuwa tu na amani, Mungu atakulipisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii ambaye ninaongea na wewe, alipotea kitambo, alipotea akaacha wokovu. So wapendwa, wacha Mungu awe mchungaji wako, mwanadamu asiwe mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza kukuumiza, pengine unaweza ukatarajia ya kuwa pengine hii hali ninapitia, Mama Jane angeniambia hivi, na pengine nimekuja na mambo yangu. Unasema ya kuwa sasa kama mchungaji ni ameniongelesha hivi, mimi sasa afadhali niache wokovu. Usiache wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu awe mchungaji wako. Wacha Mungu akutangulie kwa kila jambo. Shida ikiingia, andiko la Proverbs inasema ya kuwa kama hatujafanya chochote, tumwekee Mungu ili iendelee vyema. Wacha Mungu awe mchungaji wako. Kwa watoto wako, wacha Mungu awe mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka ili nikaribishe baba. Juzi kuna mtoto msichana nimesikia kama mgeni wetu alikuwa anashuhudia. Enyewe hali si nzuri sana, dunia si nzuri. Hata wakati watu mahali watoto wetu wanasoma, ni vyema tuombee watoto wetu sana. Kuna msichana wa shemeji yangu, ana mtoto mvulana ako secondary school. So juzi aliponipigia simu, yuko na mtumishi wa Mungu na ananielezea vile mtoto wake huwa anazirai. Anaweza anguka chini akazirai fahamu zake zikapotea 2 hours. Alafu baadaye akiombewa ndio fahamu zake zinarudi. Akiulizwa ya kuwa wakati ulipotea ulikuwa unaona nini? Anasema ya kuwa mimi hata hakuna kitu, nilipelekwa tu mbali, hata siwezi nikaeleza nilikuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipomaliza kuongea naye akaniambia, mama, nilikuwa ninataka ili uniombee Mungu. Ninataka ili uniombee Mungu na ako Migori. Nikamwambia wacha tuombe kwa simu. Tulipoomba kwa simu nikamwambia wakati mtoto atatoka shule, utanipa mtoto ili tupate kuomba. Kumbe wakati tunaongea hivyo, mwana wa Nyaburi ananisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtoto alipofika, mama akanipigia simu. Na aliponipigia simu akaniambia ya kuwa mama, kijana amerudi, ndio huyo, ongea na yeye. Tulipoongea tukaombea na kwa simu, nikaombea yule mtoto kwa simu. Na mzee akachukua simu akaongea na ni msichana wake, mtoto wa ndugu yake. Akamwambia ya kuwa mimi ninataka nikwambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kile ambacho nimegundua, watoto wavulana sasa hivi wanasumbua watu. Huyo mtoto anakudanganya. Huyo mtoto hajapagawa, huyo mtoto anakuchezea akili. Sasa ile umeona ameanguka hivyo, chukua kiboko umchape. Utaona kama akili zake zinarudi. Huyo mtoto anakupima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ai, roho yangu ikaumia. Nikasema jamani, huyu mama yeye alikuwa anajua ya kuwa huyu mtoto wake anapagawa, na vile nimeomba kuna jambo imetendeka. Ilipofika jana, huyo msichana wangu akanipigia. Aliponipigia nikamwambia, mama, wewe hata usiwe na wasiwasi, tutaomba tu huyu Mungu, mtoto atakuwa delivered. Wewe babako unajua vile alivyo. Na akaniambia kuwa kweli. Na siku jana tulipokuwa na yeye sasa, huyo msichana tulipokuwa tunaongea, ananiambia je, lakini ile kitu ulikuwa unasema ni ukweli. Si unaona hata Austin ilitushinda hapa. Nilichapa, lakini shetani hatolewi na kiboko. Wacha tu tumuombe huyu mtoto, Mungu atamlainisha. Bwana Yesu asifiwe. Adui ako, lakini Mungu akiwa mchungaji Wekanga worship song. Unasikia alafu mood ya maombi inakuja. Akaniambia, mama, mi hata niweke worship song, mood ya maombi huwa ikuji. Nikamwambia, hebu basi jaribu kusoma Biblia. Wakati tutakuwa kama hujui kuomba, unasoma Biblia kwa sababu Biblia pia inaweza ongea na wewe. Akaniambia, vile unaniona sina hata verse moja ambayo ninajua ambayo ninaweza nikasoma. Sasa utakuwa unanitumia verses kwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamuuliza, ndiye bara noka kanyo tiyude telo nang'o? Nonyisa ni mama, tinde ng'iyo mana pesa. Donge bora ni golo. Anyise ni ne kata koro igolo to jachien to sandi. Wapendwa, wacha Mungu awe mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tumika ukiona ya kuwa unamtumikia Mungu. Kama kule yeye anaona anatoa pesa, kumbe ile pesa anatoa ili apate cheo, lakini amtumikii Mungu. Sasa shetani anamtesa tu. Jachien nyalo sandi kata in e od lemo. Kama Mungu hatakuwa mchungaji wako. Wacha Mungu hawe mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale ambayo imekushinda haiwezi ikashinda Mungu wetu. Ninataka ili nikaribishe mhubiri ili tupate kuomba Mungu, kwa sababu ni Mungu ambaye anaweza, ni Mungu ambaye anatenda mema. Wapendwa, ukikubali Mungu awe mchungaji wako, hutapungukiwa na kitu. Ukikubali Mungu awe mchungaji wako, hata kama hali ni ngumu, utaona kama Mungu atabadilisha hali. Ni Mungu ambaye anabadilisha hali, ni Mungu ambaye anabadilisha majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majina tuliitwa wapendwa, kuna majina tuliitwa hata wakati tulikuwa tunatoka kwa maboma zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza akakuangalia akasema ya kuwa huyu anaenda, lakini hakuna kitu atarudi naye. Lakini kunaye Mungu ambaye ukikubali awe mchungaji wako, utawa inyalo donjo gi samido. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaweza nikakumbuka wakati mamangu alifariki, nyanyangu alikuwa akiwaangalia kitu wote, anaona tu wasichana ambao watakuwa wanasurura kwa wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Gone Nyasach Israel erokamano. Nyasach warruok ma dhako nyalo yie. Dhako yie yie mondo Nyasaye okwayi. Nyasaye ka kwayi kata pod inyieri, Jehova biro keti kamoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Sama ne minwa otho, kadawa ng'iyowa to neno mana chode. Oluongowa ni pekni, oluongowa ni pekni gi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitie Nyasaye manyalo loko nying ng'ato. Sama nabiro e piny Mombasa ka, ayie mondo Jehova obed jakwadha. Kata pod irodha kod boka, ayie ni Jehova kwaya kwaya. Pod ji nyiera, Jehova kwaya kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Nyiero mar ji owe mondo ogoli kuom Nyasaye. Kata ji kuodhi. Bwana Yesu asifiwe. We ji mondo okuodhi. We ji owuo kuomi. We ji ochayi. Sama niketa mama kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wan gi Nyasaye ma Muma wacho niya, ni sama nyape ka tek. Sama niketa mama kanisa, ji nowuoyo, ma giwacho ni mama Jane ok nyal, anto ok anyal, to Nyasaye mane iya to nyalo. Bwana Yesu asifiwe. Sama nyoketa assistant pastor, dhano nyowuoyo. Wapendwa, watu wanaongea na tunasikia. Dhano nyowuoyo mawacho ni mama Jane gini gi magi be nyalo bedo pastor. Sama ne bishop makoro biro lamona kama orwakonwa nangani, joma ne ni ka eri chieng' mane irwako dada. Ka bishop wacho e nyim ji, mitero kiai, you are under provision. Ibiro goli sa asaya. En ema oduogo orwako na nanga. Nyasaye maratego, ma kok inyal, to en to nyalo. Bwana Yesu asifiwe. We luor kata ji wuoyo kuomi. Kendo wuoyo ma ji wacho kuomi kik med goli kuom Nyasaye. We gik ma ji wacho kuomi mondo ochop kuom Nyasaye. Nyasaye maratego kata sama orwakna nangani, nangani ok nyal miyo wiya yomre nikech ok anyal. Kata sama ji rwakona nanga maratego, piny owuoyo. Ma piny owacho ni Jane ok nyal bedo pasta. Adieri Jane to ok nyal. To Yesu wuod Nyasaye, ma kayie mondo okwaya, to biro miya nyalo. Bwana Yesu asifiwe. Nyocha winjo ka ng'ato wacho wach moro mariek. Adwa na share kod wachni. Don't be overconfident. Baba, don't be overconfident. Iwinja? Ni kaka koro orwakna nangani. Anyalo. Anyalo. E joma wacho ni ok inyal biro neno. Ubiro neno ka nyalo. Don't be overconfident. Go back to God. Nyis Nyasaye ni Ruoth, gisewuoyo. Anto ok anyal. Adwa ni ikuoya. Kata seche ma weche tek, Jehova sama moko Nyasaye dwa ni kwaya akwaya. An ok adwa ni ginena, to in ema adwa ni gineni. Wan gi Nyasach Israel ma ka ng'ato oyie mondo Jehova okwa. Jopolo bung'e kaka ng'ama ikwayo bolore. Ng'ama ikwayo bolore jopolo. Ma kata onyisi mana ni left, tikone midhiye. Jehova konyisi ni right, to kone midhiye. Weche nyalo bedo matek, to Jehova kosewuoyo, wacho ni onge wach Nyasaye. Aseyie in emiwacho, abiro dhi nikech in emiwacho. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuomba Mungu. Je, unasikia kama umekubali huyo Mungu awe mchungaji wako? Hata kwa hiyo hali ambayo unapitia, wacha tu Mungu awe mchungaji wako. Adieri Nyasaye kok okwayi ok nyal bedo mayot. Kubali tu ya kwa Mungu ni chunge. Ibiro neno ka Nyasaye nogo kodi hatua. Ibiro neno ka Jehova notimo ni ng'wono. Wapendwa, tunaye Mungu ambaye anaweza. Mhubiri njoo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye anabadilisha hali. Ni Mungu ambaye anabadilisha majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unajua hata hao watu wazima kuna wale huwa nasikia akiangalia mtu hivi, wanajua hii matiti inaweza nyonyesha na hii haiwezi nyonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaweza nikakumbuka siku moja mama wetu Mama Monica Matama, tulienda kwake tukapata kama hana raha, na alipokuwa pale mavia wake alikuja na wifi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walimwangalia Mama Monica ananiambia, mama, chunya ohinyore, roho yangu nimesikia vibaya, nimeumia. Nikamuuliza, mama, kuna nini? Akaniambia, nilitoka kazini nikapata kama mavia wananisengenya yeye na wifi, wanasema ya kuwa hata ukiangalia matiti yake, hii si matiti ya kunyonyesha mtoto. Ting'eni nitie gima ng'ato nyalo wacho kuom ng'ato mpaka wewe pia urudi uangalie. Kweli nilipoangalia haya matiti, roho yangu inasema kweli si urongo. Uno gino ok nyalo dhodho nyathi. To Yesu ema nyalo bedo ne dhako ni mang'won. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Monica Matama aanze kuzaa. We Nyasaye chak miyo Monica nyithindo. Uno mineno mathindo thindo go. Dhodho nyithindo, nyithindo chwe. Nyithi Monica ok ni kaka wuon. Bwana Yesu asifiwe. Tena akihubiri anabeba mtoto hivi na anatoa matiti. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwezi, lakini Mungu wangu anaweza. Wacha Mungu awe mchungaji wako. Hata kama bado unatukana, wacha Mungu awe mchungaji wako. Hata kama bado uko chini, kubali tu kuchungwa na Mungu. Wacha Mungu apate kuwabariki katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Tunataka kuomba Mungu wetu kwa sababu mama wetu amechukua almost 1 hour akitufundisha na tumesikia neno ya kutosha ambayo inatutosha kutoka nasi hapa. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa maneno ambayo ametufundisha kwamba Mungu awe mchungaji wetu. Kwa ukweli Mungu awe mchungaji wetu, kwa sababu tunakubali ya kwamba mahali popote atatupeleka tutaenda, kwa sababu Mungu ni mchungaji wetu. Nimesikia ya kwamba hiyo neno imeniguza. We have left kazi zetu. Bwana asifiwe sana. Tumeziacha tena kusoma katika kitabu cha Yohana,
I want to read from John.
the book of John 3 verses 16. Alafu tusome tena John, that's the Gospel of John. Then we read from John, the letter of John, that is 4 verses 7. Then we'll pray our God.
Na kisha tutaomba Mungu.
Ni kitu kidogo tunataka kugusa juu ya maneno ambayo mama wetu ametufundisha, bali tutaomba Mungu.
I just want to touch a few things concerning what Mama has taught me. Then we are going before the Lord.
Naweza kuambia kwamba wacha Mungu awe mchungaji wako.
We can say, God, let God be your shepherd.
Somebody somewhere aliimba, mtu aliimba
Mtu mahali sang something.
akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu,
I said, Lord is my shepherd.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu kwake.
The Lord is my shepherd. I shall never lack.
Katika majani ya mabichi Bwana hunilaza, kingo mti Bwana yu pamoja nami.
In the green pastures he lies.
Amen.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd.
So mahali popote niendapo atakuwa mchungaji wangu.
Wherever I go, he shall be
Whatever we have, we want to talk concerning the love of God.
ambaye amekupenda na amenipenda, na yeye ndiye amekuwa mchungaji wako sababu amekupenda.
He loves you and he loves me. And he has been your
Mtanisomea hii agano.
Somebody read for me the scripture.
Ni neno ni agano ya kawaida, John 3:16.
Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yes. Aya, soma katika Yohana waraka. Tusome 4 aya kidogo 7.
Yohana 4:7.
Wa kwanza.
Yohana 4:1
First John, the letter of John 4.
John the epistle, 1 John 4. Letters of John. 1 John 4:7. And she reads,
nasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amjua Mungu.
Yeah. Uh-huh.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Uh-huh. Uh-huh. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo.
I thank God because of today.
Kwa wapendwa wa Bwana ambao Mungu leo aliwateua na wakawapaka mafuta.
The love of God that God has anointed.
Na leo tungeomba chini yao.
And today we are praying under them.
Na pia nasema ya kwamba Mungu ametuleta hapa.
And I can say God has brought us here.
Na wacha nichukue fursa nikaribishe huyu dada yangu.
Let me take time to welcome my sister.
Huyu ni wa kanisa langu, huyu.
She's from my home church.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I'm a Nomia born member.
Mimi nimezaliwa katika ile dhehebu ya Nomia.
Hapo ndio mamangu alilelea.
That is where my mom was brought up.
But Mungu aliniita kama mimi ni mwaka 14.
And God called me when I was just 14 years old.
Ndio Mungu akaniita nifanye kazi yake.
And God called me into the service.
So huyu ni dhehebu wetu.
Now she's from my own religion.
Wacha tukaribishe katika kundi letu mama.
Let me welcome you to our own.
Na usikie huru kama uko hapa.
And feel free when you are here.
Agano inaongea ya kwamba
The scripture says,
Mungu alipenda ulimwengu.
for God so loved the world.
John ambaye aliandika hii kitabu aliona upendo wa Mungu.
John, who wrote the scripture, he saw the love of God.
Na ukisoma katika vitabu wa kwanza zinaitwa synoptic books,
When you read from the first one, ndio hivyo ile vitabu vya kwanza.
lakini vitabu ambavyo vimeandikwa sawa.
These are the books that are well noted.
Lakini hii kitabu ya Yohana kimeandikwa ya kipekee.
But the book of John, it was just written alone.
Ingawa ni mojawapo ya vitabu ambavyo Yesu alikuwa ananena,
It is about the gospel that Jesus was talking, but it is on its own.
lakini ni ya kipekee. Ya kipekee kwa nini?
Why is it special?
Ni Yohana analeta Mungu kutoka juu kushuka chini.
It is him that is putting God from up to come down.
Na hapo ndio kiini cha hiyo kitabu ambayo nimesoma.
And that is where I read.
Kiini cha kitabu cha Yohana inapatikana katika Yohana 3:16.
The meaning of the book of John is from the book of John 3:16.
Anaanza kuongea na Baba na upendo wa Mungu kuu ambaye alipenda nao ulimwengu.
We starting talking to the Father about the great love of God that is love the world.
Asema Baba alipenda ulimwengu.
And for he so loved the world,
Mungu alitupenda sisi sote kwa upendo wake mwenyewe, upendo ili tuwe pamoja.
for the God so loved us all with his own love, that big love from the Father.
Na
Somebody.
Nataka kuombea mwisho.
I want to talk to somebody.
Pengine mahali ulipo, upendo ya Mungu imetoweka.
Maybe where you are, the love of God is vanished.
Na mahali ambapo umekaa katika nyumba yako, hakuna upendo na Mungu, na wewe tu mnaishi, lakini upendo na Mungu haiko katika hiyo nyumba.
Wherever you are sitting in your house, there is no love of God. You can see you just stay. But the love of God is not existing in that house.
Kama upendo iko, zote zinawezekana.
If the love is there, all things are possible.
Upendo ile ikishuka, Mungu inaonekana.
When that love comes, then God can manifest.
Upendo ile ikishuka, Yehova anatenda maajabu.
When that power comes, Jehovah does wonders.
Kama kuna mtu
If there is anybody,
unaweza kuinua mkono wako
you can raise your hand up.
ukitaka ili kupenda Mungu,
If you want to make the love of God, because our God is present here and his love is evident.
kwa sababu Mungu wetu yuko hapa na upendo wake. Walioinua mkono juu, nawaomba mje hapa mbele, kwa sababu nataka kuweka upendo wa Mungu.
Those who have lifted their hands up, I want you to make a step of faith and come forward. We want to put the love of God.
Nataka tuwaombee walioinua mkono hao wakuje tu mbele, kwa sababu tunaongea juu ya upendo inaweza kumfanya mtu aone wokovu wa Mungu.
We want to pray for you. They will never lift their hands. Please come forward. Because we are talking concerning the love that can make somebody to see salvation of the Lord.
Tena kuona upendo.
But I want to experience His love.
Katika hilo upendo inaponya watu.
In that love, there is healing.
Katika hilo upendo inaokoa mtu.
In that love, it is saving people.
Katika hilo upendo shida zote zinatoweka.
In that love, all problems are coming out.
Kwa upendo wa Mungu kuna uponyi.
Because the love of God, it has healing.
Upendo wa Mungu inatawala, inafanya neno la Mungu inaonekana.
The love of God, the word of God, to be seen.
Amen.
Amen.
Mahali popote ulipo unaweza kuinua mkono juu,
Wherever you are, you can lift your hands.
na wewe unyoshe mkono ukiangalia mbele,
I beseech you to lift your hand facing forward.
na uongee neno juu ya hao wenzetu,
I feel something concerning this servant,
ili upendo wa Mungu ionekane,
so that the love of God to the Lord, so that the love of God can reign among these servants, so that the love of God may reign in the church.
ili upendo la Mungu itawale kati yao, ili upendo la Mungu itawale hii kanisa. Mama alikuwa anaongea katika vitu ambavyo Mungu alikuwa anatenda, hayo zilikuwa zinatendeka kwa sababu ya upendo.
Mama was saying all the things that the Lord, those things were happening because of the great love.
Kama upendo iko, miujiza inaonekana.
If there is love, miracles are evident.
Kama upendo iko, watu watapona siku katikati yetu, watu watapona katikati yetu.
When the love is there, people are being healed. People will be healed in our midst.
Kama upendo uko, hakuna yule ambaye atalilia kazi katikati yetu.
When there is love, nobody will be coming for work in our midst.
Kama upendo iko, Mungu atapenda katikati yetu.
When there is love, God will manifest himself in our midst.
Kama upendo iko, Yehova ataleta uwepo wake na yeye ataonekana katikati yetu.
When there is love, and his angel will be present, and his presence will be.
Hallelujah.
Amen.
Oh, we thank you. We glorify your name, Baba. Asante Baba mwenye upendo. Rabi, erokamano Baba. Jehova, asante Rabi. Rabi, nakushukuru Baba. Oh, Rabi. Oh, Baba. Oh, Baba. Oh, Baba. Jehova. Jehova. Tunaweza kaa
For them to be our leaders, and let them also love us,
na wao pia watupende, ili tushikane kwenye hilo upendo.
so that we can hold each other in their love.
Tukishikana kwenye hilo upendo,
When we hold each other in that love,
Mungu ataonekana katikati yetu.
God's presence will manifest at our midst.
Tukikuwa na hilo upendo, umoja itaonekana.
If we have that love, unity will be evident.
Na hiyo umoja kama iko, hakuna kile ambacho tingiza kanisa letu.
When the unity is evident, there is nothing that will shake in our church.
Na kama hiyo umoja iko, yote itawezekana, kwa sababu Mungu wetu ni upendo.
When the unity is evident, all things will be possible because our God is love.
Ai, Jehova, hilo kitu inanifurahisha, ati Mungu ni upendo.
Jehovah. That thing pleases me. That God is love.
Na kama tuko na Mungu na hatuna upendo, hatuna kitu.
And when we have God and we lack love, we have nothing.
Amen.
Amen.
Corinthians, 1 Corinthians 13 7 inasema ya kwamba
Wakorintho wa kwanza 13 ubeti wa 7 inasema,
upendo huvumilia, upendo haina adui.
the love perseveres. It doesn't have enmity.
Upendo hata nini inafanyika na bado itadumu.
Even whatever happens, Even if it is shaken, it will prevail.
itasimama imara. Na huyo upendo na imani na tumaini zote zitasimama.
And that love with faith and hope, all of them will make a stand.
Vitu vyote zitakwisha, hayo matatu zitakuja simama.
Everything will pass, but the three, that one will stand.
Vile nahubiri leo kuja kusimama.
As I'm preaching today, it will come to pass.
Uongozi tunao utakuja kuisha, vitu tunazo zitakuja kuisha, lakini upendo, imani, tumaini vitadumu milele.
The leadership we have will come to pass. All things we have shall come to pass. But the love, our faith, and hope shall be eternal.
Mungu abariki kanisa.
May God bless His church.
Amen.
Amen.
Mnatuimbia nyimbo ya keki, msiimbe nyimbo ya usuo ya sherehe, nyimbo ya keki tukikata katika jina la Yesu Kristo. Tunataka ili
Pod wago picha pod.
haya haya haya, jamani, tuimbie nyimbo ya keki. 1 2 3.
Happy birthday.
Happy birthday. Kata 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 keki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ni watoto wangu wananilisha kwanza, alafu nalisha watoto wangu, si ndio? Haya, mama usiweke kubwa sana. Be blessed, mom.